Na sasa tugeukie masuala ya sanaa na filamu, ambapo ubunifu wa filamu za humu nchini umeonyesha ukuaji mkubwa kadri miaka inavyozidi kusonga. Akizungumza katika hafla ya 11 ya tuzo za kimataifa za Kalasha, afisa mkuu wa tume ya filamu nchini Timothy Owase amesema kuwa sekta ya filamu imo katika nafasi nzuri ya kufungua nafasi za ziada za ajira na kupanua utajiri wa nchi. Tuzo hizo zilikuwa na vitengo 31 vilivyoshindaniwa.
Suspense time. Best feature by a student. Lungao, I can see tension on your face. House of Secrets.
A round of applause, ladies and gentlemen.
Our key mandate is to develop a vibrant film industry in Kenya and create an enabling environment that will provide a sustainable and a well-paying environment for the film industry practitioners. Of the 25 projects that we've funded, Kenya Film Commission has spent about 54 million in total from the first empowerment program to the second, and I'm pleased to announce that in the next few weeks we are going to roll out the third cycle. So for the creatives who are yearning to get support in terms of funding to produce their content, please look out for this call so that we move together.
Naam, na katika tukio lisilokuwa la kawaida leo hapakuwa na gari lililoruhusiwa kuingia katikati ya jiji la Kisumu, huku